Mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki yametakiwa kutumia ipasavyo vivutio vyao vya kitalii kujiuza katika mataifa ya ughaibuni. Haya yamesemwa kwenye kikao cha wadau katika sekta ya utalii na wanahabari katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale, kuzungumzia kongamano kuu linalotarajiwa kati ya mataifa ya Uganda na Kenya. Tobias Chanji na taarifa hiyo.
Tangu mwaka 2022 Kenya imeshirikiana na taifa la Uganda kujiuza kitalii. Hili limechangia kuongezeka kwa wageni wanaozuru mataifa haya mawili.
In terms of percentages, Kenya is the #1 source market for tourists to Uganda. And Uganda is the #2 source market for tourists to Kenya, that is after the US. So you can already see that this is a very big foundation. This is a very important partnership.
And from last year's conference, it was a big success. So we don't take it for granted. We can only leverage on those successes and make it bigger.
Kwa mujibu wa wadau katika sekta ya utalii katika taifa la Uganda na Kenya, mataifa haya mawili yana vivutio vya kipekee kama vile fukwe na bahari katika upande wa Kenya na utalii wa kidini au soko aina yake katika taifa la Uganda.
Culture, Your Excellency, is one area that is completely unique. Most of us have been talking about wildlife, wildlife. People who come here, they get tired of seeing the same animals. They want to know, how have we lived with these animals for all these years? What is it that we have done before this government started conserving? They want to know the story.
That we can together develop this relationship deeper with our counterparts from Uganda, not only to increase the traffic between the two countries, but also foster good relationships and lasting friendship that will make us one Africa.
And for that, as a commitment by the county government, we are investing more to ensure that the roads leading to the beach are improved. Already we have a budget of around 15 million this financial year to cabro pave some of the lanes leading to the beach. We have another budget of a similar amount to lighten the streets along the beach.
Uzinduzi wa Jumanne ukijiri mwezi mmoja tu baada ya uzinduzi mwingine na wanahabari katika jiji la Kampala ya Uganda, ambapo maafisa wa serikali wa ngazi za juu kati ya mataifa haya mawili walihudhuria, ajenda kuu ikiwa maandalizi ya kongamano la mwezi Novemba. Wadau wakuu ni wale wa usafiri, hoteli, kampuni za uchukuzi, mabalozi, waandishi miongoni mwa wengine.
But also between ourselves, Uganda and Kenya, we know that the destination of Kenya is very popular for Ugandans, especially the weddings. But we also know that Kenyans love visiting Uganda. But we want to see more of them, more Ugandans coming to Kenya and more Kenyans going to Uganda, so that we rely the core of our tourism is the local market, and then we can expand that by those coming in from outside the region. Thank
To even discussing about expanding the entire table so that we can bring in Tanzania as we move on, bringing in Rwanda, Burundi as we move on. Basically, we are looking at building a tourism market within East Africa that can be for the benefit of the citizens of these states.
And all I would say is that let's continue to see the big picture, because I hold the opinion that we are standing at a very, very unique position and time.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Serikali inaendelea na usajili kwenye